Utakaa chini.
Kubwa.
Funga hapa. Wewe hujaona?
Anarusha bunduki.
Twende amuka.
We. Buda chunga chunga. Bro, anarusha bunduki.
Ngoja ngoja. Ngoja.
Mbona wanatoa wapi bunduki?
No, ngoja.
Watu wangu tumeona vile kumeenda, vile hao watu walikuwa wameenda kumchukua Officer Charles kwa hospitali, wameenda kumuiba. Wameona vile wamekabiliana na wakina Officer Freddy na Dev. Dev naye pia huwa nampendea kitu kimoja. Wakiwa wako, sijui kama mliona, wakiwa wanakimbia kimbia hivyo, Dev akamuuliza ofisa, mbona ungemfanyia hiyo kitu? Akasema alikuwa nimebaki na ringis moja na yeye alikuwa na yake amefungia kwa mguu, singeweza. Na unajua pale walikuwa wamekimbia mbio na kapistol, unajua mtu akishakuachia distance ni ngumu kurudi nini, alikuwa ameenda distance mrefu hapo. Sasa utaweza rusha hivyo iende missing hivyo hivyo. Haya, sasa hapa Dev vile walikuwa wanakimbia mbio, so muona Dev alimu signal nani Officer Fred akamwambia ndio hiyo anapiga risasi, ndio hiyo anapiga risasi. Freddy akagutukia kalala chini, yani akapiga samao hapo chini. Unaona? Dev huwa nampendea na hivyo, hata hizi mission zote wamekuwa wakienda nini, huwa yeye ndio huwa anaangalia. Hata ile yenye alikuwa anarushia Officer Gerard ikampita kwa kichwa hivi ikamkosa, pia Dev ndiye aliona. Huwa yuaona sana, huwa yani ana keep an eye for them. Huwa hiyo ndio kitu ananifurahisha nacho sana, huwa hajisahau. Kwa sababu ukiangalia kama unaweza pata watu wengine wako commission wakishika mhalifu hapo chini, utakuta wote wameinama, wote wameinamia huyo mhalifu, wanamuulizia. Utakuta saa zingine maofisa wako na machinery kwa mfuko imening'inia hivi, ina maana that hata ni kichakani, hata kama kuna mhalifu mwingine yuweza tokea kule nyuma, yuweza iburuta ikawaregelea hawa, ama huyo huyo mwenye ako chini akiwa na ujanja yuweza ichukua, kwa sababu wote akili iko pale. But Dev huwa yuko ya sambaza akili zake, ingine iko kwa mhalifu, yuangalia huko kama vile alivyoona, tumeona. Na pia hapa walivyokuwa wakikabiliana hapo chini vile wakipambana hapo, so umeona Dev ameng'ang'ana, imagine na huo mguu wake, na unajua goti pia likiumia vile huwa liko, kwa sababu goti ndio linatembeza mtu, ndio linafanya nini mguu itembee, na ndio limeumia, lakini ameng'ang'ana naye akimsaidia Fred. Hiyo ni vizuri sana, amefanya vizuri, na Fred pia umefanya vizuri kung'ang'ana na huyu mtu. Na najua watu wengi wanauliza mbona hakufanywa hiyo kitu. Usisahau hao watu vile wako na connection na hao wakubwa, vile wako na connection na hao wakubwa, wameanza kulalamika huko, kulalamika. So mwaona vile Gerard ule aliyemfanya mambo huko hiyo juzi, so ona imekuwa ikimletea maneno, hata ndio ukaona hiyo siku hawakuenda na Freddy kazini, hiyo hawakuenda mission na Dev na wakiwa na Shampe hiyo siku, kwa sababu alikuwa mkwenda kuandikisha. Unaona, ndio mmeona hata nani Freddy tangia alienda hii mission, unaona akienda ni kuongea tu nao ile gia hiyo, wanaenda na hiyo gia moja hiyo hiyo ya kuongea polepole na wao, polepole na wao, wasinini, hajaenda na hiyo fujo unless wameatakiwa vibaya, wakiwa wanaongelesha vizuri na yeye anaongelesha vizuri, kwa sababu anajua yuko na nia gani ama yuataka nini. Unaona, hajakuwa akienda na fujo ile kuwaekelea kuwaekelea kuwaekelea, kwa sababu pia wale wakubwa wao wanaleta ngori. Na si unajua mtu ukiwa pia wategemea kazi yako pia saa zingine huwa waogopa, manake saa hii hali ngumu, inabidi tu sasa utumie akili hapo. Unajua kila situation ni kutumia akili. Kutumia akili utaenda mbali, itakusaidia na upate kile unachotaka. Ukitumia nguvu si vizuri, saa zingine unaweka nguvu kwenye inastahili kukua. Na kama umeona vile hapo walikuwa wanafanya, wametumia tumia nguvu hapo, kwa sababu ule pia alikuwa na nguvu hivyo hivyo. Lakini ukiona umeenda mahali kama vile huwa wanaenda, unakuta wahalifu wengine wanaongelesha vizuri, wanaongea vizuri, kwa nini nguvu? Mnaendelea kuongea vizuri, hiyo ndio usikie kile kinachotoka kwa mdomo wake. Alafu pia la muhimu hapa lile ningeweza kusema, mmejionea hiyo video vile ilivyo, Vile huyo mtu yuko ni yule yule jambazi aliyeruka kwa dirisha ya, I think kwa dirisha ama alifungua mlango wa balcony kule kwa studio Dev. Yule alikuwa amevaa black akaingia na machinery. Ni huyu huyu mmoja. Kwa hivyo wamepata mtu wa nguvu ambao wanatuma kwa uhalifu, wakijua huko kuna hatari wanatuma huyo. Sasa huyu vile ni huyu huyu mwenye alikuja hiyo siku kwa Dev huyu. Sasa mmeona wakipanga vile walivyokuwa wamepanga na hizo nguvu zake. Can you imagine ni vile maisha ya Charles iko hatarini? Just try kuimagine hiyo maisha yake iko vipi. Ingekuwa vizuri watu vile Dev anaweka pale namba kule kwake, watu tuendelee kuchangisha Charles atoke hosi, manake maisha yake haiko sawa. Pesa tu inatumwa kwa vile tu Dev anachangisha huko kwake, hivyo watu watume pesa kule kwa Dev, Charles atoke hosi, manake maisha yake iko hatarini. Hata alikuwa yualia jana mwenyewe anaulizana, mnaniacha hapa peke yangu? Kwa sababu hata wewe ukiangalia hao wafikiri vile walikuwa wamemwendea na huyu alikuwa na hiyo machinery hapa, alikuwa atamfanyaje? Ama kama wangepata tu uwezo wa kustua mtu pale waingie kinguvu, inakuwaje hiyo? Watu tujikaze tu vile tunaendelea kuchangisha kwa Dev, tuendelee kuchangisha hivyo ili Charles afanye nini? Atolewe, aende akae mahali pazuri na tukue na amani. Manake pia akiwa yuko pale pia amani hatuna. Si ndio watu wangu? Mimi hiyo ndio ombi langu, na naomba mshinde salama, na wenye wa jioni pia muwe na jioni njema, wa usiku pia mlale salama, na Mungu awalinde na awabariki na awabariki zaidi. Na tuzidi kuwaombea hawa watu, wakina Dev hawa, wakina Freddy hawa, pia huyo ofisa Gerard ule mwenye amechukuliwa akipelekwa kule, pia tuzidi kumwombea, manake si mwajua tu hawa watu vile huwa wako, huwa hawa watu si wazuri. Si ni sawa jamani? Mlale salama, mshinde salama wa kushinda hivyo vile nilivyosema, na Mungu awalinde na awabariki.